Katika hatua ya kuunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, leo katika wilaya ya Kongwa mkoani Dodoma limefanyika jambo la kihistoria, uzinduzi wa Kongwa African Liberation Marathon iliyoandaliwa na mkuu wa wilaya ya Kongwa Mheshimiwa Remidius Mwema. Akizungumza katika uzinduzi huo uliohudhuriwa na wadau mbalimbali, Mheshimiwa Remidius amesema kuwa mbio hizi ni kuhakikisha Watanzania wanafahamu thamani ya nchi yetu na mchango wa Tanzania katika ukombozi wa Afrika.
Kama nilivyosema wakati wote tangu ninaanza kueleza jambo hili kwa Watanzania kwamba mbio hizi lengo lake kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba tunawafahamisha Watanzania wengi kufahamu thamani ya nchi yetu tulionayo, lakini pia mchango wa Tanzania katika harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi na tumekuwa na mikakati hiyo kama wilaya, lakini tuliamua pia kutumia marathoni haya kwa ajili ya kuwafahamisha Watanzania na naweza nikasema limefanikiwa. Na hii ni marathoni tunaifanya kwa mara ya kwanza, lakini pia itakuwa ni endelevu kwa kila mwaka. Mwaka 2024 tutafanya, tunaamini pia tutafanya pia kwa wigo mkubwa zaidi, na matarajio yetu kwa mwakani pia ni kushirikisha baadhi ya mataifa mengine kuweza kushiriki kikamilifu na kutoa wanariadha wengi hasa kwenye mataifa yale ya zile nchi ambazo zilishiriki kwenye ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika.
Ameongeza kuwa eneo la Kongwa ni eneo la kihistoria ambalo linahusisha vyama vya ukombozi vya nchi za kusini mwa Afrika, yaani Namibia, Angola, Zimbabwe pamoja na Afrika Kusini. Aidha, ameongeza kuwa marathoni hii inafanywa ili kundi la vijana wadogo kuendelea kuthamini historia.
Na sisi tunachokifanya hiki pia, jambo kubwa la msingi ni kufanya hata ili kundi la vijana hawa wadogo kuendelea kufanya uthamini huu. Tunadhani tusipofanya haya mambo, historia hii itapotea, na historia hii ikipotea hakuna atakayeweza kuja kukumbuka kwamba kuna umuhimu pia wa historia hii. Kwa hiyo dhana pia nyingine kubwa ni kuonyesha historia hii, lakini tunafahamu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia filamu yake ya Royal Tour alionyesha mwelekeo kwa nchi yake, na jambo hili pia liligusia swala zima la utalii. Kwa hiyo Kongwa ni kitovu naweza nikasema, na ni eneo kubwa muhimu la utalii wa urithi wa ukombozi barani Afrika. Sasa urithi huu hatupaswi kuupoteza, na ndio pia dhima kubwa ya kuwa na kitu hiki. Tunahitaji ukienda Namibia ukizungumzia Tanzania waendelee kuikumbuka kwa namna ambavyo ilitoa mchango katika ukombozi wa taifa lao.
Naye mgeni rasmi katika mbio hizi, mkuu wa wilaya ya Chemba Mheshimiwa Gerard Mongella, aliyemwakilisha Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Dr. Damas Daniel Ndumbaro, amepongeza kamati ya maandalizi iliyoongozwa na Mheshimiwa Remidius na wadau wengine kwa kuunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo nchini kwetu. Aidha, ameongeza kuwa Wizara ya Afya imekuwa ikisisitiza kuwa na desturi ya kufanya mazoezi ili kuongeza kinga ya mwili, hivyo amesisitiza mbio hizi ziendelezwe na kuboreshwa katika maeneo yote.
Sote tunatambua umuhimu wa michezo katika kulinda na kuimarisha afya zetu. Wizara ya Afya mara kwa mara imekuwa ikisisitiza jamii kuwa na desturi ya kufanya mazoezi ili kuongeza kinga za mwili dhidi ya magonjwa mbalimbali. Nanyi halmashauri ya Kongwa mkiongozwa na kiongozi mahiri DC Remidius mmeunga mkono swala hili la mazoezi kwa afya, tena mmeliunga kwa vitendo. Sisi familia ya michezo tunajivunia kuanzishwa mbio hizi za marathon zinazoleta pamoja wadau wapenzi wa michezo kutoka maeneo mbalimbali. Napenda kusisitiza mbio hizi ziwe huu kama ni mwanzo, na katika kuendelea kwake zizidi kuboreka na kuboreshwa katika maeneo yote.
Mbio hizi zimezinduliwa rasmi leo hii Novemba 25, 2023 wilayani Kongwa na kauli mbiu isemayo Kongwa mbeleko ya ukombozi wa Afrika. Juliet Yustad, Ngasa TV.